Apostle, kuna kitu kimetokea hapa, muujiza mtume.
Nini kimetokea pale? Aha.
Dada huyu kwa miezi 4 baada tu ya kufanyiwa operation akawa anatokwa damu mfululizo, lakini pia alikuwa hawezi kutembea wala kufanya kitu chochote.
Ndio. Aha. Ndio.
Na leo amekuja hapa, mtoto wake alikuwa anashikiliwa na marafiki zake.
Aha.
Sasa baada ya maombi mtume, ile damu imekata, dada anatembea na anapakata mtoto wake mwenyewe.
Dada, tuambie ilikuwaje?
Nilifanyiwa operation nchini Msumbiji. Mimi naishi Msumbiji.
Unakaa Msumbiji.
Yes.
Ulifanyia operation?
Ya mjini Montepuez.
Eh?
Nakaa Montepuez Msumbiji.
Ndio.
Nilifanyiwa operation, nilikuwa siwezi kutembea, nalia bila sindano siwezi kufanya chochote.
Ndio. Bila sindano huwezi chochote.
Yes.
Aha.
Masaa 12 12 natakiwa nichome sindano. Mkono wangu yote ina vidonda vya sindano.
Kila masaa 12.
Yes, nimeandikiwa sindano.
Aha.
Nikaja Tanzania na nilikuja kwa msaada wa wananchi, walinichangia. Nikasema nataka kwenda kanisani kwanza. Nimefika, mamangu akachukua maji na mafuta, akasema hutarudiwa operation kwa sababu walikuwa wameniandikia operation ya pili ili nitolewe uchafu, waliniachia pamba zinamwagika maji, sio damu, maji.
Damu zilikuwa zinatoka. Maji.
Yaani nikikaa nikiinuka na damu. Nikafika nyumbani, mamangu akaja akasema, mwanangu hauendi kufanyiwa operation. Akachukua mafuta na maji akaniambia kunywa, akaninywesha na mafuta, akanipaka mengine tumboni. Nikampigia simu dokta, nikamwambia nataka kuja hospitali kwa ajili ya kufanya check up tena. Nikaenda, nimefika kule hospitali wakaniambia nina uvimbe kwenye hormone, na wakanifungua wakanitoa ile pamba, wakasema ndani ya miezi 3 nirudi tena kwa ajili ya kufanyiwa operation.
Nini kimetokea saa hii?
Sasa hivi maumivu niliokuwa nasikia, hata siwezi kutembea kuinua mguu hivi naweza. Kingine damu ilikuwa inatoka sana, sasa hivi sisikii dalili yoyote ya damu, sisikii.
Hamna tena. Na mtoto alikuwa anashindwa kubeba.
Siwezi, namnyonyesha na maziwa yamekata, ananyonya maziwa ya kopo.
Nini kimetokea saa hizi?
Nashukuru Mungu hata kumbeba mwanangu naweza.
Unaweza sasa
Naweza na naweza hata kutembea. Nilikuwa siwezi kutembea hata kuinua mguu hivi nashindwa.
hata kuinua mguu. Tembea sasa, njoo na mtoto wako. Nani amekuja naye huyu? Wako wapi waliokuja na huyu?
Mimi hapa kaka, mdogo wake
Wewe ni nani yake? Alikuwa hawezi kutembea
alikuwa hawezi kutembea, hawezi.
hata kuinua mguu. Nani amemponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Maziwa yametoka.
Jaribu ila mtoto hawezi kunyonya.
Alikuwa anyonyi.
Alikuwa anakunywa maziwa huyu hapa.
Huyu hapa. Maziwa ya kopo. Miaka yote, muda wote.
Miezi 4.
Sasa nini kimetokea leo?
Nimeenda huko nje nikajaribu kuminya nimpe, yametoka maziwa ila yeye hawezi kunyonya.
Yametoka ila anaogopa, anashindwa kunyonya.
Amesahau, ni muda mrefu.
Hajui hata kunyonya. Leo ataanza kunyonya leo leo.
Namshukuru Mungu.
Utukufu kwa nani? Nani mtenda miujiza?